Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa uzima kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya neno lako. Ukatangulie, ukaondoe maovu, ukaonekane Mungu kwa sababu unaweza. Uliniita nikaitika, Mungu wa uzima, ili kwamba nikutumikie. Naomba kipindi hiki cha neno unitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo chako. Nimekemea maovu, nimekemea roho inayepinga neno lako na maombi na ishara ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Roho wako aliye mtakatifu kanitawale na kuniongoza hadi mwisho wa neno hili, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Inasema, kisa akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Setani amesimama mkono wake wa kulia ili kushindana naye. Pili, Bwana akamwambia Setani, Bwana na akukemee ewe Setani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Tatu, basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Nne, naye malaika akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mfue nguo hizi chafu. Kisa akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani kubwa. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri, kichwani pake, wakamvika mavazi. Bwana akamshuhudia Joshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, ikue utaenda katika njia zangu na kushika maagizo yangu, basi utahukumu nyumba yangu na kuzilinda nyua zangu, nami nitakupa haki ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Sikiliza sasa, ee Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako wanaoketi mbele yako, maana hao ni watu walio ishara ya mambo yajayo. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi, maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Joshua, katika jiwe moja ziko nyuso saba. Tazama, nitachonga maandishi yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi hii katika siku moja. 10. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ninyi nitamwalika kila mtu jirani yake, na chini ya mzabibu na chini ya mtini. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa katika somo hili mambo ni mawili. Setani wakati mwingine anaweza amua apigana na wewe anapojua wewe ni mtu wa baraka. Haleluya. Setani apigane na mtu ambaye si wa baraka. Setani lazima apigane na yule mtu anajua ni mtu wa baraka, mtu aliye na tumaini, mtu aliye na roho, mtu aliye na maono, mtu aliye na kazi nzuri, mtu aliye na vipawa, mtu ambaye Mungu atamtegemea amtumie ili alete neno, alete nyimbo, alete unabii. Setani hawezi akapendezwa. Ndio maana maandiko hayo yamesema ya kwamba yeye Yoshua, Setani hakusimama mkono wa kushoto, alisimama mkono wa kulia ili kwamba apigane naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Setani akaambiwa na malaika kwamba huyu ni mtu mteua aliyechaguliwa. Hii ndio uzao wa Yerusalemu, watu waliechaguliwa na Mungu, watu waliye na alama ya Roho. Kwa hivyo akakemewa, akaambiwa Bwana na akukemee.
ili kazi ile nzuri Mungu aliyeweka ndani ya Joshua iendelee mbele na itimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa Biblia imesema Joshua alionekana akiwa amevaa mavazi machafu, na Mungu akaamuru wale waliosimama karibu kwamba yale mavazi ya uovu yaondolewe. Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo inaweza wezekana wewe uliyeokoka, uliyeitia ili jina, kuna mavazi umevalizwa na setani yaliyo machafu, ili usiimbe vizuri, usihubiri vizuri, usifanye kazi ya Mungu vizuri. Kwa njia nyingine setani ameinuka ashindana na wewe. Lakini kupitia kwa neno hili, huyo setani ambaye amesimama apigane na wewe, na wewe ni mteua, wewe ni mteule, wewe umechaguliwa, wewe ndio Israeli na Yerusalemu uliye wa sasa. Jipigie makofi. Kwa hivyo wale Mungu aliyewachagua, hata kama watapigwa vita usiku na mchana, Mungu aliye mwaminifu hatachoka kusimama nao. Atawainua, atawabariki, atawatakasa, atawatangulia, hata kama watakuwa wagonjwa kitandani. Wakati shetani anasema hawatasimama tena, kama ndani yako na mcha Mungu na mtumainia, utasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamepanga mambo mangapi, maana Biblia imesema wakati yale mavazi machafu yaliondolewa, aliambiwa sasa, kama neno hilo, kama utasimama na kutenda haki, utakuwa unanikaribia siku zote, na huyo ndio utasanya kondoo zangu. Ukisoma hiyo chini sura ya 9 imesema vizuri kwamba Joshua akaambiwa na wale malaika ya kwamba wewe ndio chipukizi, wewe ndio taa, na hao wengine wamewekwa mbele yako kuwa ishara, yaani wale viongozi waliowekwa karibu kufanya kazi pamoja na Joshua. Ile jiwe maandiko imesema iliyowekwa mbele ya Joshua, ile ni roho ya uongozi, ile ni kibali, maana yeye amechaguliwa. Ili Mungu akinena na Joshua, na Joshua ananena na viongozi waliokuwa mbele yake kwa ishara, na kutoka hapo Joshua ananena na ushirika. Kwa hivyo lazima kuwe na utaratibu wa ibada kulingana na somo hili. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata shetani akupige vita, hata asimame mkono wa kushoto, hata asimame mkono wa kulia, hata asimame mahali popote, kama ndani yako ulikiri Yesu ni Bwana, kama ni ukweli ndani yako ulikiri Yesu ni Bwana, hakuna mahali umejificha mahali. Uovu wowote ule ambao shetani ameleta mbele yako, Mungu amenituma nikuahidi kwamba huo uovu lazima utaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Biblia imesema wale waliosimama karibu waliambiwa ule uovu wote na yale mavazi machafu yaondolewe, mavazi machafu yaondolewe, ili huduma na kazi ya Mungu iendelee mbele katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale hawataki ndoa yako iendelee, wameweka hilo vazi chafu ili wazuie uovu huo, hiyo ndoa isiendelee. Lakini kuna ahadi. Mwambia mwenzako, wewe ndio Yerusalemu wa leo, wewe umechaguliwa. Hata kama kuna uovu, mwambie hata kama kuna uovu, mwambie tena, hata kama kuna uovu, kuna nafasi Mungu amepeana. Mwambie lazima utaendelea mbele. Mwambie lazima utaendelea mbele. Mwambie tena lazima utaendelea mbele. Lazima utaendelea. Hujamwambia vizuri ili wachawi wasikie, waganga wasikie, wenye wivu wasikie. Wewe hujamwambia vizuri. Haleluya. Hujamwambia vizuri. Unajua saa ingine wachawi na waganga na wenye wivu wanafaa waambiwe. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo yule malaika mwenyewe akakemea Shetani, si Joshua, sio Joshua. Mungu anataka atume malaika mwenye nguvu akemee wale wamekuzunguka, akemee uovu, akemee uchafu, akemee mabaya, ili mazuri yakuje. Hebu nione wale wanakaribisha hao mazuri. Amen. Najua ninaongea na mtu aliye na wasiwasi, aliyetisiwa kazini. Sasa ako na wasiwasi, nitaingia kweli kesho? Na ni siku ya maandamano. Yaani nitaingia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu ni ahadi ya Mungu. Kuwe kuna nyesa, kuwe hakunyesi, kuwe kuna wachawi, kuwe hakuna. Ahadi ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ni ahadi na haiwezi ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilisemekana yale mavazi ya kizee machafu yaondolewe na avikwe mavazi mapya na kilemba kichwani. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mazuri yanakuja. Wapende wasipende. Mwambie mazuri yanakuja. Unajua si kama tunaelewana. Wewe unaona tunaelewana? Mimi sioni kama tunaelewana. Naona kama najiongelesha peke yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka ni sisi. Sisi ni wabarikiwa. Bwana asifiwe. Na sisi ndio tunaweza ambiana kwamba wewe ubarikiwe na wewe unibariki. Hapa katikati Mungu atembee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu huwa anatumia sisi wanadamu, yule mwenye ako na nguvu kidogo asaidie mnyonge, naye mnyonge ainuliwe afike mahali asaidie mwingine. Hivyo ndivyo Mungu anaoperate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe. Kwa hivyo hapo Joshua aliambiwa, wewe ndio jiwe, wewe ndio taa, au wengine wakinena, ukinena wataitika, kwa maana mimi Mungu nitanena na wewe Joshua. Kwa hivyo mimi ni Joshua wa leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amenituma nikuambie wewe uliyevunjika moyo, kuna tumaini. Bwana asifiwe. Wewe ambao mavazi yako bado ni machafu, sasa yataoshwa leo. Bwana asifiwe. Hayo mavazi machafu Mungu anataka ayaondoe katika jina la Yesu, ili kwamba na wewe umkaribishe jirani yako vile maandiko imesema. Usikubali kutembea peke yako, ukaribishe jirani vile maandiko imesema kwamba yeye aliambiwa kule mbele waende sasa waambie majirani na watu wengine kunaye mzabibu. Na mzabibu ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo katika ombi hili kuna kilemba kinakuja. Katika ombi hili kuna mavazi kubwa ya thamani amekuandalia. Anataka akuletea hayo mavazi ili wale wamekuzoea wawache kukuzoea, wajue kunaye Mungu anabadilisha maisha. Anabadilisha maisha. Anaondoa umasikini. Anaondoa madeni. Anaondoa mavazi ya kizee. Analeta mavazi mapya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Muulize mwenzako, umekubali kutembea na Yesu? Muulize vizuri, umekubali kutembea na Yesu? Hapa neno limesema Joshua akaambiwa kama utakubali kama kuhani mkuu kutembea na Yesu siku zote nitakukaribia. Siku zote nitakukaribia. Ili wewe ufundishe watu wangu njia zangu, amri zangu na mausia yangu, ili wasike wasije wakapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama alikuwa kuhani aliambiwa siku zote usiterese, siku zote ukae katika njia ya Bwana. Amen. Na wewe uliyeokoka usitembee kwa njia mbili. Tembea kwa njia moja ukimwambia Bwana, mimi nimechagua wewe. Amen. Mwambie Bwana, mimi nimekuchagua wewe. Iwe kazi ina yumba yumba, Iwe ndoa ina yumba yumba, iwe mimi ni mgonjwa, ninajua daktari ni Yesu, mwenye kupeana kazi ni Yesu, mwenye kuinua walio chini ni Yesu. Sitakubali kutingizwa na mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie shetani ukweli, mimi sitakubali kutingizwa na mambo ya dunia hii. Kwa hivyo kama malaika walitokea wakakemea shetani akae mbali ili Joshua aweze kuendelea mbele, naomba huyu malaika asuka hapa leo aweze kukemea huyo shetani atoke kwa ndoa, atoke kwa biashara, atoke kwa njia zako, ili uweze kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ambia mwenzako hakuna kulia tena. Mwambie hakuna kulia tena. Mwambie jitayarishe. Mwambie tena jitayarishe. Maana unatumiwa msaidizi. Muulize, unaelewa maana ya msaidizi? Muulize vizuri, mwambie si mganga, si mchawi, si devil worshiper, si nabii wa uongo. Mwambie ni Roho Mtakatifu atokaye mbinguni. Amen. Roho yule atokaye mbinguni ambaye ni msaidizi wetu. Bwana asifiwe. Unajua ndugu yako anaweza kukuacha. Anaweza sema umemzoea kumuitisha pesa na mumezoeana. Jirani vile vile anaweza kukuacha. Rafiki anaweza kukuacha. Lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu mwana wa Mungu hawezi akakuacha kamwe. Bwana asifiwe. Yesu hawezi akakuacha hata katika hali gani. Naelewa wengi ambao mko hapa na wale mnasikiza neno hili leo, pengine kuna wakati ulifika ukapoteza pengine kazi ama biashara yako nzuri ikarudi chini. Ulikuwa na marafiki wengi wanajua tukimtembelea rafiki yetu tutakula pengine nyama choma, tutakunywa soda, lakini walipoona umepungukiwa, nao wakapungukiwa kuwa marafiki zako, wakakuwa mbali na wewe. Hapa sijui kama ulisoma kitu. Kwa hivyo rafiki anaweza amua kuacha, anaweza amua akae mbali na wewe, lakini kama umemchagua Yesu Kristo awe rafiki yako, huyo ndio rafiki wa ukweli. Bwana asifiwe. Huyo ndiye atakushika mkono. Na ukitaka kujua rafiki wa ukweli, pata shida ujifunze. Bwana asifiwe. Utaona kweli kama nilikuwa na marafiki 20 ama 10 ama 5, nani amejitokeza wakati wa shida yangu? Wakija wote ushukuru Mungu. Wakikosa kuja wote ujue huna rafiki, uko na Yesu tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Malaika akasema wale mko karibu na Joshua mumutoe mavazi. Wale mko karibu mumutoe mavazi. Wale mko karibu mumutoe mavazi yale ya zamani. Ambie mwenzako jitayarishe. Kuna mambo uko nayo ile ya zamani, ile inakuharibia mambo yako. Mungu wa mbinguni, usimwambie vizuri, Mungu wa mbinguni anataka aondoe hiyo maneno. Mwambie hata kama ni uchawi lazima iondolewe, maana ulifikwa. Muulize ama ulichukua mahali. Bwana asifiwe. Si kuna wale walifikwa, si Joshua alifikwa uovu, lakini malaika akasema iondolewe. Kwa hivyo kama walikufika, uwe mganga, uwe muwanga, uwe devil worshiper, uwe mchawi. Mbona hapo sauti nasikia ni kama imekuwa hivi hivi? Bwana asifiwe. Unajua hapa ni kanisa ya kiroho na lazima tuende kiroho, maana hii si kazi yetu, mwenyewe anangojea. Si ni kweli? Si nguo chafu ikiwekewa sabuni ikioshwa si inang'ara? Ambia mwenzako utang'arishwa leo. Amen. Mwambie utang'arishwa. Mwambie utang'arishwa.
Yale mabaya yote walikukuwekelea, Bwana atakuondolea. Bwana atakuondolea. Bwana atakuondolea. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni usherati walikusukumia, Bwana anataka iondoe. Iwe ni umasikini walikusukumia, Bwana anataka iondoe. Iwe ni uchawi walikusukumia, Bwana anataka iondoe. Na hiyo ndio mavazi ya uzee, ili ufikwe mavazi mazuri ya utakatifu ambayo ni Roho Mtakatifu. Ukipita wanasema ni kweli, Bwana ako pamoja na yeye, Bwana amemuneemesha, Bwana amemtangulia, Bwana amemtendea mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hatukuwa hivi zamani. Mwambie kwa sauti, hatukuwa hivi zamani. Kama sio Yesu ambaye ametung'alisha, hatukuwa hivi zamani. Mwambie sikuwa hivi zamani, ni Yesu amenifanya. Na ile mambo imebaki kidogo. Bwana asifiwe. Mwambie ile imebaki kidogo, Bwana ameahidi kuondoa leo. Mwambie tena, Bwana ameahidi kuondoa leo. Mwambie sio kesho, ni leo. Mwambie tena, sio kesho, ni leo. Mwambie sio kesho, ni leo. Makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile iliyopakizwa kwako na Shetani si tafadhali, lazima iondolewe. Na kama kwa Joshua iliondolewa, na wewe kwako itaondolewa katika jina la Yesu, ili tuende mbele kwa utakatifu kama Joshua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie hiyo sio tafadhali. Mwambie tukianza maombi hautajua vile mambo itaenda. Mwambie kwa hivyo jitayarishe. Bwana asifiwe. Mwambie jitayarishe. Yale walikuwekelea lazima iondolewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hapo utakuwa na nguvu na uwezo wa kwenda mbele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo utakuwa na nguvu na uwezo wa kwenda mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo hiyo neno ni la kiroho, limefika mbinguni. Siku moja nikahubiri mahali hivyo, mwingine akasema hata kama amehubiri hivyo, mimi nitasikilia kiti. Ulize mwenzako, utasika kiti? Muulize, utasika kiti? Kama utasika kiti, pole. Hatutaki gharama ya kiti kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hatutaki kununua kiti saa hii. Tunataka roho yako iokolewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Alishika kiti vizuri hivi, lakini hakujua vile mambo ilienda. Maana kazi ya roho ni kazi ya roho, na akisema lazima aondoe uovu, lazima ataondoa katika jina la Yesu Kristo. Tukubaliane. Nani anasema ni kweli? Kama kuna uovu wowote uondolewe. Sasa wewe ukiinua mkono wa kushoto na sisi tunainua hii, unamaanisha nini? Rudisha chini kwanza. Bwana asifiwe. Shetani yule aliyepigana na Joshua alipigana kwa mkono gani? Wa kulia. Na hii ya kushoto sasa tutasema nini? Bwana asifiwe. Ni wangapi wanakubali ya kwamba kama kunaye uovu wowote leo Mungu aondoe? Oh, tumekubaliana. Hii tumekubaliana vizuri? Tumekubaliana. Kama ni magonjwa iende. Kama ni presa iende. Kama ni vitina, vitina. Na uchawi yote iende. Na wale wa kupigana na hii madhabahu. Bwana asifiwe. Leo wako na mapepo 79, 79. Bwana asifiwe. Wao wanapigana na hii 79. Ndio maana leo unaona Lazima watii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kile kilichobaki kidogo ndio shetani atumia akutese, Mungu amesema lazima aondoe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na nguvu na uwezo wa kwenda mbele katika jina la Yesu. Basi ambie mwenzako hakuna kulia tena. Bwana ataingilia hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tukianza maombi hakuna haja kuangalia mwingine. Kama utasikia anasema yeye ni mwizi, anataka roho ya wizi iondoke, usifuate maneno yake. Hiyo ni roho yake na haitaki. Tuelewane vizuri hapo. Hiyo ni roho yake na haitaki. Ametambua ukweli. Anataka imuondokee. Hata kama alipewa na babu ama nyanya ama wakalimani ama wale wengine wa mjini. Ama wale wengine wa mjini. Usifuate vile anatubu, maana kila mtu na msalaba wake. Yesu akasema. Bwana asifiwe. Kila mtu na msalaba wake, Yesu akasema. Maana mahali kuna giza, nuru haitembei. Kuna mambo umefikwa yamekuzuia, hata ungekuwa eneo lingine, lakini yale yamekuzuia, Mungu amelituma niombe na wewe uamini iondolewe ili usonge mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii maombi ya leo iko tofauti kidogo. Mtanisamea kwa maana nitaomba hivyo. Mtanisamea hapa lakini nitaomba hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwambie Mungu kale ka kitu kadogo kalibaki, naomba leo na mimi iondolewe. Amen. Haya, tusimame juu sababu tumekubaliana. Kwa hivyo wewe mwambie Bwana Yesu kwamba leo pia wewe ni siku yako, kama vile Joshua alisimama vizuri, uovu ulipoinuka, malaika wa Bwana na Mungu mwenye nguvu alitamalaki na akatawala ili kwamba ule uovu uondolewe. Kunayo uwezekano ya kwamba wewe mwenyewe umejikuta pengine katika hali nyingine, hata uelewe iliingia kwako namna gani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni hali gani, mwambie Bwana, mimi niko mbele yako, mimi ni kiumbe dhaifu, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako, nahitaji utembee nami, nahitaji uniondolee maovu, nahitaji uniondolee kile kimepaki kinanizuia, ili nisikuimbie vizuri, ili nisiwe nabii, ili nisiwe mtumishi, ili nisifike katika eneo la kibali na baraka zangu. Ninaomba Mungu usimame nami, maana nimechoka na hali hii. Ninaomba unipe nguvu na uwezo ili niweze kusonga mbele, maana shetani hapendezwi wakati mtu ameamua mwenyewe. Ule moto wa Mungu unatawala. Ndio maana neno limesema, ikasemekana Joshua sasa ni chimbukizi, ni moto, ni neno, ni nguvu ya Mungu imetawala kwa wale walioamini. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu, vile ulimuosa Baba Joshua mtumishi wako, ukampa kibali, shetani alipopigana naye hakuweza, maana wewe ulikuwa upande wa Joshua mtumishi wako. Naomba Mungu siku ya leo, yoyote yule ameamini sehemu hii na neno hili, wewe upande wake Baba msimamie. Hali ya dunia hii ina uovu na mambo mabaya mengi, lakini kwako wewe Bwana kuko salama. Naomba Bwana yule ambaye ameamini, nafasi ile imebaki, mahali ambaye amezuiliwa na uovu wowote, iwe ni uchafu, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni nguvu za giza, wewe ndio pekee ulio na uwezo na mamlaka wa kuweza kuondoa huo uovu mbele yake. Ninaomba kwa sababu Baba, hili neno la ahadi na vile uliniahidi Bwana kwamba nikiomba utawafungua, kwamba nikiomba utawatangulia, kwamba nikiomba utawaponya, kwamba nikiomba utaondoa fitina, kwamba nikiomba utaondoa uovu. Naomba Baba ushuke kati yao, ukatembee na kuondoa uovu, ukatembee na kuondoa mapepo na majini, kila kifungo ya shetani kati yao ukaondoe mahali popote wamefungwa, kwa maana wewe ndiye Mungu, na kwa sababu wameamini. Kama ni roho ya wizi imejificha ndani ya wengine, Baba ushuke na kuiondoa. Kama wamefikwa hiyo roho ya uchawi, wamesukumia na wengine ili wasitende yaliyo mapenzi yako, Baba ushuke na kuiondoa, ili yoyote amefikwa uovu, iwe ni roho ya usherati, iwe ni umasikini, iwe ni mateso na kilio, iwe ni kifungo kwa ajili ya kukosa watoto, hiyo pepo ya utasa Baba ushuke na kuiondoa na kuacha watu wako Baba wakiwa huru tena huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Mateso yale yote wanapitia ifike mwisho Baba. Utume malaika mwenye nguvu katembee katikati, akaondoe uovu, akapigana na vita katika jina la Yesu. Katamalaki ukatawale wale wamezungukwa na mapepo na majini, na kila hiyo mapepo umesema 79 inayepigana na kanisa hii, inayepigana na madhabahu hii, kwa maana shetani amejua hapa kuna kifunguo, hapa waliofungwa wanafunguliwa. Tumegeuza hiyo mapepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mapepo yote 79 naitia moto kutoka mbinguni, naitia moto kutoka mbinguni, naitia moto kutoka mbinguni. Yoyote anapigwa vita na hiyo mapepo Baba, naomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ukaachilie nguvu, ukaachilie uwezo, ukaachilie moto wa Roho, ukapigane na hizo roho kwa hiyo, ukapigane na hizo roho ili kwa hiyo uweze kuendelea mbele, ukapigane na hizo mapepo, ukapigane kwa watu wazima, ukapigane kwa wazee na wamama, ukapigane kwa madhabahu, ukapigane kwa watoto Baba, ukapigane kwa Yesu Jehova. Hiyo maroho yote tumegeuza, tumegeuza, tumegeuza. Ndio, geuza sasa, geuza sasa, geuza hiyo maroho, hiyo mapepo geuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima igeuke, lazima igeuke, lazima irudi kuzimu, lazima hiyo nyoka iangamie, lazima hiyo chura iangamie, lazima hiyo mapepo iangamie, lazima hiyo mganga angamie na kazi yake ya giza angamie, lazima wale wamekataa waangamie katika jina la Yesu. Bala tarabo rabai ninge Yesu ribagantarabo sikarabai ninge Yesu ribagantarabo sikarabo. Haleluya! Mungu mwenye rehema, tawala sasa, tawala, tawala sasa. Ndio hiyo inatia mule, ndio hiyo pepo aina ya chura, ndio hiyo pepo aina ya baka, ndio hiyo pepo ribai, ribai, ribai wewe, ribai, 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 ribai. Lazima afunguliwe, lazima afunguliwe, lazima afunguliwe. Hiyo pepo aina ya baka, hiyo pepo nimekataa, hiyo ni chini. Roho anasema ni jini, Roho anasema ni jini, hiyo ni chini. Tunaigeuza sasa, tunaigeuza hiyo jini katika jina la Yesu. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, imeregea, imeregea, ndio hiyo imeregea, ndio hiyo katika jina la Yesu. Imeregea hiyo pepo, imeregea, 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 imeregea katika jina la Yesu. Imeregea, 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 ule imeregea hiyo pepo, imeregea katika jina la Yesu. Na hiyo pepo ina nyoka ya vichwa saba hiyo inajiongeza chini, inachinua ikijiongeza chini. Ndio hiyo sasa, moto, moto kwa hiyo pepo aina ya nyoka. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo inatoka kwa kwaya, ndio hiyo, ndio hiyo inatoka katika jina la Yesu. Pepo hiyo ndio hiyo inatoka, pepo hiyo ndio hiyo inatoka, pepo, pepo hiyo ndio hiyo inatoka, pepo hiyo naiamuru, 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 ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo naruhusu, ndio hiyo moto wa Yesu, ndio hiyo, ndio hiyo. Rababa, hey, rabayatin rotorobosika Yesu rebai baragotorobosika radai oriribai oriribai ratin. Lazima utii amri, lazima utii amri. Rabagantara radai, lazima utii amri. Yesu ametawala, Yesu ametawala, Mikaeli ametawala, malaika mkuu ametawala, malaika mkuu ametawala, malaika mkuu ametawala, malaika mkuu ametawala. Arara tarabo rabai ninge Yesu ribagantara bosaya. Malaika mkuu ametawala, anaondoa mapepo na majini, anaondoa kazi ya giza, anaondoa kazi ya giza, anaondoa kazi ya giza, anaondoa, anaondoa, anaondoa usherati. Ndio huyo anaondoa usherati. Rabi, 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 anaondoa hiyo pepo ya usherati, anaondoa hiyo roho ya fitina, hiyo roho ya fitina, hiyo roho ya fitina, hiyo roho ya backsliding. Ikatae sasa backsliding, roho ya backsliding, hiyo roho ya backsliding, hiyo ni pepo, hiyo ni pepo. Kataa yote kwa nguvu, kwa nguvu, tukatae hiyo roho ya backsliding, hiyo roho ya backsliding, hiyo roho imesukumwa inaleta vita kwa kanisa, hiyo ni pepo. Tugeuze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya backsliding, hiyo roho ya backsliding inaondolewa, inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa. Pepo ya backsliding inaondolewa, inazuia roho, inazuia roho. Rabai, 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 ribaganta sedarikai Wote rabosika Yesu radin. Hiyo pepo inapigana na roho. Tukanyaga hiyo roho. Tukanyaga hiyo roho. Tukanyaga hiyo roho. Rabi, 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 rabi. Utarudi kuzimu. Utarudi. Huyo dada atakaa na amani. Utarudi kuzimu. Utarudi kuzimu. Hiyo roho ya ugomvi. Hiyo roho ya ugomvi kwa ndoa. Roho anasema ni pepo. Hiyo roho ya ugomvi kwa ndoa. Roho anasema ni pepo, tugeuze. Rabi. Tugeuze hiyo pepo. Hiyo pepo ya fitina. Hiyo pepo ya ugomvi kwa ndoa. Pepo ya ugomvi. Roho ya ugomvi. Hiyo roho ya ugomvi tumekataa. Tumekataa. Ndio. Ndio. Utaenda, rudi kuzimu. Hakuna nafasi yako hapa. Hakuna nafasi yako hapa. Kila ndoa iliyofungwa lazima ifunguliwe. Lazima ifunguliwe. Lazima ifunguliwe. Moto wa Yesu. Moto, ita moto. Moto wa Yesu. Kwa hiyo roho. Kwa hiyo roho ya kuharibu ndoa. Moto ndio huyo. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Lazima uende wewe. Waachilie hiyo ndoa. Waachilia, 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 waachilia. Ribai. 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 Ribai baba. Ribai. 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 Hiyo namba 666 tumekataa. Tumekataa hiyo roho mbaya inayopinga Roho Mtakatifu. Rudi kusema wewe, hapa hakuna kazi yako. Hapa hakuna kazi yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hauna nafasi mahali hapa. Hauna nafasi. Kataa hiyo namba, kataa, kataa. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kataa. Kataa hiyo. Kataa hiyo namba. Kataa hiyo namba. Kataa hiyo 666. Kataa katika jina la Yesu. Lazima utaenda. Hapa ni Roho Mtakatifu. Hapa ni Roho Mtakatifu peke yake. Lazima utaenda. Waliofungwa lazima wafunguliwe katika jina la Yesu. Katika kazi yako hapa hakuna. Tuelewane, kazi yako hapa hakuna. Rudi kuzimu. Rudi, hapa ni moto. Ndio, ni kweli. Hapa ni moto. Achilia wote. Achilia wote. Achilia wote sasa. Achilia wote sasa. Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Yesu, kazi yako imeisha. Hauna mamlaka mahali hapa. Hauna mamlaka. Rabi. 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 Tawala Rabi. Control Rabi. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala Roho Mtakatifu. Hiyo namba 7 na 12 iliyo kinyume kupinga baraka. Tumekataa hiyo namba. Tumekataa hiyo namba ya kuzimu. Namba ya kuzimu tumekataa. Kataa kwa nguvu. Kataa useme uitaki, kataa. Kataa kabisa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Namba 7 12, ondoka. Ondoka. Ondoka mbele ya kila mmoja haraka. Ondoka na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru. Nafasi yako ya kupinga Roho Mtakatifu imeisha katika nabii, imeisha katika nabii. Namba 7 9 12, hauna mamlaka. Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Ndio, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo natii. Ndio hiyo naondoka. Ndio hiyo natii. Ndio hiyo ni kweli lazima uende. Ndio hiyo natii. Ndio hiyo natii. Ndio hiyo natii. Ndio hiyo natii. Rabai! Ha! Rabai! Rabai baba, Rabai! Ndio Rabai. Rabai baba. Rabai, Rabai, Rabai. Rabai baba, Rabai. Rabai, Rabai baba, Rabai. Ondoa hiyo roho. Ondoa hiyo roho. Tumekataa. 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 Lazima uende. Hapa nafasi yako hakuna. Hakuna. Kataa hiyo roho. Hakuna nafasi. Hakuna nafasi. Hapa kumewaka moto wa roho. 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 Ile ya kuzuia neema na baraka mbele yako, kataa. Kataa. Bwana amefuka. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo anaondoa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo anaondoa. Anaondoa mateso, anaondoa magonjwa, anaondoa masikini, anaondoa madeni. Ndio huyo ametawala sasa. Ndio huyo. Ndio huyo anaondoa hizo roho. Ndio huyo. Ndio huyo anaondoa. Ndio huyo anaondoa. Malaika mkuu anaondoa. Anaondoa mapepo. Anaondoa mapepo. Anaondoa mapepo. Hiyo nyungu ya huyo mganga imepasuliwa. Imepasuliwa. Ameanguka. Huyo mganga ameanguka. Ndio huyo Rabai, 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 Rabai. Hiyo 200 imefunguliwa. Hiyo 200 imefunguliwa. Hiyo 50 imefunguliwa. Lazima wache chini. Achilia. Achilia wewe. Achilia hiyo 50. Achilia. Atakuwa tajiri. Achilia. Achilia.
Achilia hiyo 50. Moto wa Bwana. Moto. Rabai, rabai. Rabai, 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 rabai. Ni kipindi ya baraka ya pesa iliyofungwa na wachawi na waganga. Sasa Roho amesema anaachilia hiyo 50, inaachiliwa, inaachiliwa. Ndio hiyo, huyo mganga anaachilia, ndio hiyo anaachilia hiyo pesa iliyofungwa na wachawi na waganga. Moto kwa wachawi, moto kwa waganga, ndio hiyo moto, ndio hiyo juu yao, lazima wawaachilie. Bwana amekataa, ndio hiyo neema ya Bwana imeshuka. Neema ndio hiyo, neema ndio hiyo. Wale wote pesa yao ilifungwa, sasa wanakombolewa, sasa wanakombolewa, sasa wanakombolewa, sasa wanakombolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo kifungo ya pesa kataa mara 7 katika jina la Yesu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Kifungo, kifungo, kifungo ya pesa, kifungo ya pesa, kifungo ya pesa. Baba, tumekataa hiyo kifungo. Rabii, ondoa hiyo kifungo, ondoa, ondoa, ondoa. Ndio hiyo, huyo mwingine anatapika, ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo, ndio hiyo inatoka. Rabai, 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 baba, rabai, ndio hiyo inaondolewa, rabai, rabai. Kifungo lazima, lazima, lazima hiyo kifungo ya pesa, lazima, lazima. Sisi ni wabarikiwa. Hiyo kifungo lazima, lazima uende. Nafasi yako hapa hakuna. Achilia hiyo pesa, achilia. Kataa kabisa, kataa kabisa. Madeni, madeni. Hiyo kifungo, hiyo kifungo imefungwa. Hiyo kifungo imefungwa. Madawa ya waganga, madawa ya waganga, madawa ya wachawi, na hizo pesa wamefunga. Moto kwao wa Yesu, moto kabisa, moto kwao, moto, moto, ita moto, moto wa Yesu, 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 moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, kila kona, kila kona moto, kwa mikono moto, kwa mikono moto, kwa miguu moto, kwa tumbo moto wa Yesu, kila mahali moto unawaka, moto ndio hiyo. Wanaachilia sasa, wameanza kuachilia. Mombasa wanaachilia, Mombasa wanaachilia, wale wa Mombasa ndio wanaachilia, wamekubali, wamekubali sasa, wamekubali sasa. Bwana amekasirika, anapigana na wao. Wale wamefungiwa Mombasa, wale wamefungiwa Kitui, wale wamefungiwa Nakuru, wale wamefungiwa Kisumu, wale wamefungiwa Western, kila kaunti yenye iliyokufunga, kila kaunti sasa, kila kaunti iliyokufunga, Bwana ameachilia moto, Bwana ameachilia moto, Bwana ameachilia moto, lazima wakuachilie. Bwana amekasirika, Bwana amekataa. Haleluya, haleluya, haleluya. Right aside arkai barago torobosika Yesu reba holera tin, holera tin, holera tin, holera tin, holera tin. Wakombolewe, wakombolewe, wakombolewe sasa, wakombolewe na hiyo roho, roho ya umasikini, roho ya kupata pesa haisimame kwa mkono, hiyo roho ya kutawanya baraka inaondolewa. Kalalala lagai lagoria pagaira gaira tin paragaita sedareka ninge Yesu rebai. Ndio hiyo pesa inarejeshwa, ndio hiyo sasa inaletwa, ndio hiyo inaletwa, ndio hiyo inaletwa, ndio hiyo inaletwa. Pesa ya baraka, pesa ya ushindi. Wamekubali, wameachilia. Wachawi wote, waganga wote wameshindwa, wameachilia hiyo baraka ya pesa, wameachilia, wameachilia. Buri tarabao retarabo sigaradai ningi Yesu rebai, ningi Yesu radin, ningi Yesu radai, ningi Yesu regai. Hori ratin, hori ratin, parai tarabagai nangai ragore Yesu ribagan tarabosaya rabai baba rabai ratin rabai ragodia ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, ninge Yesu ragoi, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin, palai baba palai ratin mama rebai rori ragai maratarabai. Hallelujah. Right aside rekai holy ratin parai control Jerusalem rebai, Jerusalem rebai, Jerusalem rebai, Jerusalem ratin, Jerusalem ratin. Hallelujah goria ratai garagai nangai ragore Yesu rotoro bogoria para tarabora bai. Hallelujah rebai holy rabai holy ratin holy control holy rebai baba rabai baba rebai holy rebai holy ratin. Roho Mtakatifu rabai ratin rabai control raita side kai ninge Yesu rebai holy control holy rebai baba baba rabai rabai baba rabai baba rabai baba rabai baba. Warejese kwa mkono wao, warejese kwa.
Kwa mkono wao, warejezee kwa mkono wao, maana Baba umeahidi hiyo kifungo umeondoa, umeondoa. Wengi wamekuwa kwa biashara, wengi wamekuwa kwa kazi ya mikono, wanapata pesa kwa mkono, ikiwa inapotea Baba. Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, umeondoa kifungo, umeondoa kifungo, umeahidi siku ya leo, umeleta utajiri Baba kwa mikono yetu wote, umeleta utajiri Baba, kila mmoja atashika Baba, itamsaidia Baba, atainuliwa Baba. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, umetuhurumia Baba, umeturejeshea Baba baraka zote Baba, baraka ya pesa Baba, umeifungua Baba, umeifungua Jehova. Uinuliwe Mungu wa Yakobo, utukuzwe milele amina. Umeachilia neema, umeachilia nguvu, umeachilia baraka. Uinuliwe Jehova, tukuzwe milele amina. Shetani ameshinda Baba, umetamalaki, umetawala, umechukua usukani Baba. Vile ulimtakasa Joshua, vile ulimuosha Joshua, naomba uoshe watu wako, naomba ukatakasa watu wako, naomba ukafike mavazi Baba, mavazi ya thamani, mavazi ya roho Baba. Uwainue Mungu wa rehema, uwatakase Mungu wa Yakobo, uwainue Baba, kila mahali wanaenda wabarikiwe, kwa kampuni mahali wanafanya wabarikiwe, kwa serikali wabarikiwe, kwa nchi ya Kenya Baba, ninaomba amani, ninaomba amani Baba, maana neno limesema ile jiwe uliweka Baba mbele ya Joshua Baba nilitele bora Baba, ni jiwe Baba yenye kuondoa uovu katika nchi Baba, hata katika Kenya Baba. Naomba uondoe uovu, naomba uondoe uovu Baba, naomba uondoe uovu Baba, naomba uondoe uovu Baba, naomba ulete amani na baraka, ulete uelewano Baba, serikali kaa na amani, basi ni uelewano Baba, nchi iendelee mbele. Yesu utawale, kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa biashara utawale, kila kona Baba utawale, kwa roho wako atawale, awainue na awatangulie, kwa sababu wewe ni Mungu. Walio wanyonge Baba, naomba watie nguvu, naomba watie nguvu. Uovu umeondoa Baba, jina lako litukuzwe. Yotorobo sigaradaya ninge Yesu rebai. Haleluya. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka Baba, Mungu wa Yakobo, walipokuita Baba, walipoamini Baba, ulionekana kwao. Ninakuita Baba, maana tuliweka agano, tuliweka agano nao kwamba Baba wewe ni mwaminifu, kama atakuamini utatuka kwao Baba. Hiyo agano Baba, naomba itende kazi Baba, maana mahali palipo agano nguvu zako zinatembea, Roho wako anatembea, anawainua wanyonge, anawainua walio chini, waliofinyiliwa Baba, walioteswa Baba, waliopigwa vita na Shetani. Uwajalie neema, uwajalie neema, uwainue Mungu, uwatakase Mungu, uwainue Mungu, uwaondolee mateso, uwaondolee kilio, uwaondolee kifo, magonjwa ya tumbo uondolee, magonjwa ya miguu uondolee, laana zote uondolee, laana zote uondolee, uovu wote uondolee, uwatakase Baba, uondolee magonjwa hata yale ambayo Baba madaktari wamesema Baba hakuna tiba. Wewe ndio tiba, wewe ndio muweza, wewe ndio daktari, wewe ndio mshindi. Uinuliwe Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe Jehova, upewe sifa Baba. Wewe hakuna mwingine wa kuabudiwa Baba ila wewe Mungu. Umetutangulia Baba, umetutoa mbali Baba. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka. Naomba ushike kila mmoja mkono Baba, usiku na mchana Baba, usiwache wapotee, usiwache wapotee. Naombea rehema, naombea roho safi Baba, uwashike mkono Baba, uwarejeze Baba, uwatakase upya Baba. Uri tarabosika Yesu rebagantarabosaya. Uinuliwe Mungu Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, Mungu usiyeshindwa, Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ndiye Mungu. Maovu yote mbele ya kila mmoja ukasuke na kuondoa, hata wale uliyebariki kutoka kwa hii kanisa wakaenda mataifa mbalimbali, na waombea neema hii iwafikie, iwafikie, iwafikie Baba yangu, iwafikie katika jina la Yesu, iwasimamie Baba. Neema hii msimamie. Semea ya Mose akiwa ng'ambo, Elisi akiwa ng'ambo, neema hii msimamie. Feliki Mara akiwa ng'ambo, neema hii msimamie. Nora Tina akiwa ng'ambo, hii neema imsimamie. Rachel Maira akiwa ng'ambo, neema hii imsimamie. Pamela Ngima akiwa ng'ambo, neema hii msimamie. Na vile amepoteza sister yake, umutie nguvu Baba. Togori tarabosaya, hata ile neema itawale Baba kwa boma ya Chunimwe, maana ameenda ameacha jamii. Baba utamalaki utawale. Wewe ndiye Mungu uliye mfariji mwema, wewe ndiye Mungu unainua, unatakasa na kubariki. Uonekane Baba katika jina la Yesu. Ubariki watu wako Baba wanaopitia vita na hali ngumu ya maisha, Uwashike mkono Baba, maana Biblia inasema sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa. Santarabo sigaradai ningi Yesu rebai Holy Mtakatifu parataraguragai ningi Yesu rebai. Uinuliwe Baba, utukuzwe Baba, wewe ndiwe Mungu, hatuna mwingine wa kuabudu, wa kutegemea, wa kungojea Baba, ila wewe Jehova. Umetukumbuka, umetukumbuka, umetuinua Bwana, umetuahidi Baba mema mbele yetu, umeondoa kifungo ya pesa. Umesema leo hiyo kifungo ya pesa mbele ya kila mmoja aliyeamini umesuka na kuondoa. Umeachilia baraka, baraka ya pesa Baba, umefungua, umefungua wale waliyeng'ang'ana, wale waliyeteseka, umewajalia neema, umewajalia heri, umekumbuka watu wako, umeondoa magonjwa, umeondoa vita, umeondoa mhangaiko, umeleta amani, umeleta uponyaji. Ratarabo sigarabai, kanisa limefunguliwa. Ratarabo sigarabai, kwaya imefunguliwa. Santarabo sigaradai, ningi Yesu rebai. Ratara saidarikai, ningi Yesu radin. Porogon torobo sigaradai, ningi Yesu rebai. Wanafunzi wamefunguliwa. Santarabo sigaradai, ningi Yesu redai, ningi Yesu radin. Paragaitarabo sigaradai, ningi Yesu redai. Wala hawatachafua mavazi yao. Bwana anaahidi kuna neema, kuna neema kubwa, kuna neema kubwa. Wamebebewa kama jiwe kubwa mbele yao. Sontorobo sigaradai, ningi Yesu rebai, ningi Yesu redai, ningi Yesu redai, ningi Yesu radin, ningi Yesu rebai, ningi Yesu radin, ningi Yesu redai, ningi Yesu rebai, ningi Yesu radin, ningi Yesu rebai, ningi Yesu radin, ningi Yesu Jerusalem, ningi Yesu radin, ningi Yesu rebai, ningi Yesu radin. Paraiganta saidarikai, paragotorobo sigaradin. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtakatifu, mtakatifu Sayuni. Sante Baba, katika jina la Yesu pokea sifa na utukufu, kwa sababu yeye ni Mungu. Naomba katika jina la Yesu mbarikiwe wote, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Asante. Katika jina la Yesu naomba heri, amani na baraka, na waliofungwa wote, na hiyo pepo ya uganga na iangamize kutoka kwa maisha yako, na iangamize katika jina la Yesu, na iangamize hiyo pepo ya uganga, na iangamiza hiyo pepo ya uganga katika jina la Yesu. Hiyo pepo isiyetaka barikiwe, kama mchafu katika jina la Yesu, mwachilie abarikiwe, mwachilie katika jina la Yesu Kristo, mwachilie katika jina la Yesu, afunguliwe, afunguliwe. Baba, nimekemea hiyo pepo ya Mombasa, nakemea hiyo pepo ya Mombasa katika jina la Yesu. Ongea haraka, ongea haraka, ongea haraka. Wewe ni nani? Ongea katika jina la Yesu. Mtoe vitu kwa masikio, wale wengine mtasimama. Mtoe haraka hiyo vitu kwa masikio. Mambo ya baharini Mombasa imebomolewa. Ndio hiyo inabomolewa. Ndio hiyo sasa inabomolewa. Ndio hiyo inabomolewa. Bahari yote sasa, moto kwa bahari. Moto ndio hiyo. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi yenu ni gani? Ongea haraka. Hapa mtaongea. Hapa mtaongea.
Shetani. Pepo mchafu.
Hapa hakuna kupepera sana. Hapa ni kuongea tu.
Simuni haraka.
Hapa ni kuongea.
Katika jina la Yesu.
Hapa ni kuongea. Upende usipende. Hapa ni kuongea. Kazi yako yote imeisha. Kazi ya giza yote imeisha. Una misoni gani hapa? Ongea katika jina la Yesu. Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani kwake? Kazi yako ni gani kwake? Hapa ni kuongea. Hapa ni kuongea. Oh.
Katika jina la Yesu.
Hapa ni kuongea.
Katika jina la Yesu.
Hapa ni kuongea.
Katika jina la Yesu.
Hapa ni kuongea.
Katika jina la Yesu.
Kazi yenu yote imeisha.
Jina la Yesu.
Sema mna shughuli gani hapa?
Jina la Yesu.
Mna shughuli gani hapa? Shughuli yenu ni gani hapa? Shughuli ni gani? Shughuli ni gani hapa? Sema haraka. Shughuli ni gani?
Nimefunga.
Umemfunga nini?
Shughuli ni gani uko naye hapa?
Simuni yako.
Shughuli ni gani uko naye hapa? Hapa utasema katika jina la Yesu.
Pepo mchafu.
Hapa utasema. Hapa utasema. Hakuna huruma.
Moto wa Roho. Moto wa Roho.
Hakuna huruma hapa.
Moto wa Roho.
Hakuna huruma. Kazi yako yote imeisha.
Ah, we.
Imeisha.
Pepo mchafu.
Imeisha.
Pepo mchafu.
Katika jina la Yesu.
Pepo mchafu.
Kazi ya giza imeisha yote.
Pepo mchafu. Usimoni.
Imeisha kazi ya giza.
Usimoni.
Mapepo na majini. Kazi yenu imeisha.
Usimoni. Usimoni.
Mwachilie sasa.
Usimoni.
Mko wangapi?
Usimoni.
Mko wangapi?
Usimoni.
Mko wangapi?
Usimoni.
Mko wangapi?
Usimoni.
Wengi ni wangapi?
Usimoni.
Wengi ni wangapi wewe?
Pepo mchafu.
Wengi ni wangapi?
Usimoni haraka.
Sema haraka. Mko wangapi?
Usimoni. Usimoni.
Mko wangapi?
Usimoni. Wengi.
Mmefunga nini?
Tumefunga masomo yake, kazi, ai, asiwaiza,
Nini? Masomo yake, kazi na nini ingine? Asiwahi sana. Ati asiwahi sana. Asisome. Na nini ingine?
ai, asiwaifanikiwa.
Asiwahi fanikiwa. Na nini ingine?
Tumbo yake ni madhabahu yetu.
Tumbo yake ni madhabahu yenu. Ni madhabahu yenu. Kwa hivyo mmemweka apinge nini huyu? Mlimweka apinge nini?
Nataka arithi vitu zangu.
Arithi vitu zako. Wewe ni nani?
Ni shosho yake.
Wewe ni soso yake. Unataka arithi uganga ama uchawi?
Toka shetani. Pepo mchafu.
Unataka arithi nini?
Usimoni.
Uganga. Hapa Yesu amekataa.
Usimoni pepo mchafu.
Kazi ya uganga. Yesu amekataa.
Usimoni.
Yesu amekataa uganga hapa. Amekataa. Hapa amekataa.
Pepo.
Amekataa. Beba mzigo yako. Nyumba yako nimeipasua.
Usimoni.
Nimepasua hiyo nyungu.
Usimoni katika jina la Yesu.
Nimepasua.
Katika jina la Yesu.
Nimepasua hiyo nyungu.
Usimoni ondoka.
Pepo mchafu.
Toka usimoni.
Pepo mchafu. Nimepasua hiyo nyungu. Hiyo nyungu nimepasua. Nimepasua hiyo nyungu katika jina la Yesu.
Usimoni haraka.
Na hiyo tumbo, ondoa madhabahu yenu haraka, harakisha.
Usimoni.
Ondoa madhabahu yenu kwa hiyo tumbo.
Tuna mamlaka. Toka.
Ondoa.
Toka shetani.
Kuja pande hii.
Pepo mchafu.
Kuja pande hii haraka. Kuja pande hii.
Usimoni. Usimoni.
Kuja pande hii.
Haraka.
Mpaka mahali pale.
Haraka. Riba.
Mpaka pale haraka.
Riba.
Mpaka pale.
Riba.
Songa mbele.
Riba.
Songa hapo mbele.
Riba.
Songa katika jina la Yesu.
Kanyaga.
Songa pale.
Kanyaga.
Songa pale.
Kanyaga.
Songa pale.
Kanyaga.
Beba mizigo yenu. Ingia kuzimu sasa. Kazi imeisha. Ingia kuzimu. Mwambie shetani hapa hamukuweza. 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 Hamukuweza.
Toka shetani.
Hiyo nyungu imepasuka.
Pepo mchafu.
Imepasuka. Uone hata nyoka inakufa wewe. Utaona imekufa, ndio hiyo. Ndio hiyo imekufa. Ndio hiyo sasa.
Usimoni.
Ndio hiyo imekufa.
Usimoni.
Moto wa Yesu juu ya hiyo nyoka imekufa.
Usimoni. Usimoni. Katika
Imekufa. Taja jina lako. Unaitwa nani? Wewe soso. Unaitwa nani?
Niliitwa. Yenda ameniitwa.
Umeitwa nani? Umeitwa nani?
Natalia.
Nani?
Natalia.
Natalia. Na ingine?
Atenge. Atenge.
Atenge.
Ameitwa baada yangu.
Amejua?
Ameitwa baada yangu.
Ameitwa baada yako. Oh. Ameitwa baada yako. Oh.
Nataka abebe vitu zangu.
Unataka abebe vitu zako? Abebe nini? Abebe nini?
Nani atachukua? Nimempenda yeye.
Umempenda yeye? Umesikia? Ati yeye amependwa.
Mimi sitaki.
Huko usago. Oh, umependa huyo?
Sitaki.
Pole.
Sitaki.
Pole. Ah, hii ni wrong number. Hapa hutaweza. Hapa hutaweza wewe. Hutaweza. Hutaweza sasa. Kazi yako imeisha. Pepo wanga yako na uchawi yako na uchawi yako. Huyo amefunguliwa. Atamtumikia Mungu. Upende usipende. Atamtumikia. Atamtumikia.
Nitapea nani?
Utapea nani? Hiyo kazi yako imeisha. Nimemaliza sasa katika jina la Yesu. Nimemaliza hiyo kazi. Nimemaliza. Nimemaliza. Yote mpaka kuzimu. Hakuna mwenye atachukua. Kazi yako imeisha. Upendo wako kwake ni wa uongo, wa uchawi na uganga. Toka. Tema hiyo vitu hapa. Tema hapa. Tema hapa. Tema hapa. Tema hapa. Hiyo madhabahu yenu iko kwa tumbo, itoe. Itoe hapa. Itoe yote. Itoe kabisa. Itoe katika jina la Yesu. Madhabahu yenu yote imebomolewa. Tema hapa nione. Hapa mbele, hapa. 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 Chini katika jina la Yesu. Toka yote. Kazi yenu imeisha. Hiyo tumbo sasa imetakaswa na damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yote chini. Hiyo tumbo imetakaswa. Maana moto wa Bwana umetawala kwa hiyo tumbo. Lazima uganga, madhabahu ya uchawi, yote kazi yenu imeisha. Lazima ukubali. Tema yote chini katika jina la Yesu. Na hiyo majina yake yote kuanzia leo nimeitakasa. Ipate kibali mbele za Mungu katika jina la Yesu.
Nimesurrender.
Umesurrender? Kuja pande hii.
Nimesurrender.
Inua mikono yote juu kama umesurrender.
Nimeacha.
Inua vizuri, sijaona kama umeinua.
Nimemwacha.
Inua vizuri.
Nimemwacha.
Piga magoti hapa. Piga magoti hapa. Piga magoti hapa. Piga magoti hapa vizuri. Hapa. Hapa. Pande hii. Geuka. Geuka. Katika jina la Yesu. Inua mikono juu. Surrender. Surrender. Surrender.
Nimemwachilia.
Sema kwa sauti.
Nimemwachilia.
Songa pande hii. Tunataka tukuone. Songa pande hii. Songa pande hii. Songa pande hii. Hapa. Inua mikono juu. Hapa ni wrong number. Sema nimekubali.
Nimekubali.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema nimekubali. Hapa ni kukubali. Sema nimekubali. Sema nimekubali. Sema nimekubali. Inua mikono juu. Sema nimekubali. Yesu ni Bwana. Sitapigana na yeye tena.
Sitapigana na yeye.
Nimeachana na yeye.
Nimeachana na chochote nilifunga.
Na chochote nilifunga nimemwachilia. Haya, taja zile zote ulifunga. Taja haraka na kuachilia.
Nilifunga masomo.
Na nini ingine?
Asiwahi fanikiwa mpaka arudi nipe vitu.
Ati afanye nini?
Mpaka wakati atarudi nyumbani nipe vitu zangu.
Nyumbani ni wapi?
Ushauri.
Ushago ni wapi?
Busia.
Busia. Kitu yenu inaongea kweli. Unasema ni wapi Busia?
Eh.
Busia. Sasa mmeonaje? Hii moto imefika huko?
Mama, vitu zangu.
Imeua vitu zako? Pole, sio mimi, ni Yesu. Mimi ni mtu ya mkono. Tumeelewana? Hiyo vitu imekufa ni nini?
Nyoka yangu.
Nyoka yako.
Nilipewa na baba yangu.
Kumbe mnaachania nyoka.
Hadi sasa jamani.
Lia kidogo. Imekufa hiyo, lia kidogo. Pole. Pole. Ni Yesu, sio mimi. Mimi sina makosa. Mimi nimeomba tu.
Mimi nilimpenda tu nimpe vitu.
Oh, ulimpenda? Ulikosea, hii ni wrong number. Nilikwambia mapema utaweza. Umekubali? Umekubali? Huyu atabeba Biblia, sio nyoka. Atabeba Biblia, sio nyoka. Mambo ya nyoka imekwisha katika jina la Yesu. Mambo ya nyoka imeisha. Yesu ametawala. Ambia nyoka kwa heri. Kubali, sema kwa heri.
Hivi tu.
Ni hivyo. Ni hivyo. Hakuna story nyingine. Si unaona imekufa haiwezi kuamka.
Na hiyo pesa yote.
Na hiyo pesa. Ni ngapi hiyo pesa? Na mnakuanga na gharama ni ngapi?
Nikitaja nitasikia uchungu zaidi.
Ukitaja utasikia uchungu. Taja usikie uchungu. Taja basi usikie uchungu. Ni ngapi?
Hapana.
Utaki kutaja?
Acha tu.
Niache tu. Haya, nini ingine imekufa? Ni nini ingine?
Kobe yangu. Kobe.
Kobe.
Chura yangu kwa tumbo.
Chura pia imekufa. Kobe, chura, nyoka yote imekufa. Kwani wewe ulikuwa mganga mkubwa huko? Umebeba vitu yote? Umebeba vitu zote?
Pesa yangu, pesa yangu imeenda tu hivyo.
Pesa yako. Imeenda. Sasa kuanzia leo nimemfunika dada huyu na damu ya Yesu Kristo. Hakuna uchungu, hakuna kung'ang'ana, maana amefunguliwa.
Madhabahu yako na kazi yako imeisha. Sasa kuanzia leo Yesu mwana wa Mungu amechukua usukani kwa maisha yake. Nimemfunika na damu ya Yesu sasa na siku zote za maisha yake. Tuseme sote amen. Amen. Tupige Yesu makofi mazito. Amen. Amen. Simama hapa. Angalia tu kule. Songa tu, usiogope. Ile vita ilikwisha. Ukiangalia huko unaona nini? Weka hiyo mic hivi. Nataka kusikia unasema nini. Ongea tu. Hapa tuko wapi?
Kanisani.
Ongea kwa sauti.
Tuko kanisani.
Tuko kanisani. Na unaweza elewa ni nini ilikuwa inaendelea? Hujui. Wewe uko na mtoto? Hauna mtoto. Tupige Yesu makofi. Na uko na ndoa?
Sina.
Ulikuwa kwa ndoa? Sasa walikufunga usipate ndoa, usipate mtoto, walifunga masomo. Lakini tumeomba na Mungu ametenda mapenzi yake. Amen. Iko mama amesema alikuwa anataka kuchukua vitu zake. Ndiye amepigana na wewe hii muda yote. Unaweza jua nini yote ilikuwa inaendelea? Ile jina alisema mnakumbuka ni gani? Mwambie.
Shosho yangu.
Huyu ni soso yako. Na inaonekana anakupenda sana. Ongea kwa sauti.
Sana.
Umesikia? Sana. Ako wapi?
Busia.
Ako Busia. Sasa hii upendo haikuwa ya ukweli. Kwa sababu kwa hii tumbo walikuwa wamejenga madhabahu ambayo Mungu ameibomoa sasa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa wewe utabeba ile vitu ya soso, utakuwa unabeba hii. Hii ni agano ya Mungu. Amen.
Amen.
Unaweza pendwa na mtu kumbe anakupenda akuingize kwa vitu zake. Ama kumbe anakupenda akuombee upate roho. Upendo iko mara ngapi? Ubarikiwe na Mungu akukumbuke. Tupige Yesu makofi.
Bwana Yesu kando ya bahari aliwaambia palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Bwana Yesu kando ya bahari aliwaambia palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa.
Kwenye mwamba ya tatu katikati ya miiba na ya nne udongo wenye rutuba ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba ya tatu katikati ya miiba na ya nne udongo wenye rutuba ikazaa matunda ya ajabu. Wahubiri wataimbiwa nyimbo, bado mioyo yetu ni migumu. Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu, fungua. Wahubiri wataimbiwa nyimbo, bado mioyo yetu ni migumu. Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu, fungua. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba ya tatu katikati ya miiba na ya nne udongo wenye rutuba ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba ya tatu katikati ya miiba na ya nne udongo wenye rutuba ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza njiani, njiani, ya pili kwenye mwamba ya tatu katikati ya miiba na ya nne udongo wenye rutuba ikazaa matunda ya ajabu.
Tena. Tena mawinguni tutamwona Mwokozi yuaja tena. Mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Ana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo, kitambo, bado, bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaonana tena haja ya kupumzika. Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaonana tena haja ya kupumzika. Kitambo, kitambo, bado, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, kitambo, bado, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, kitambo, bado, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, kitambo, bado